Asanteni sana. Nafikiri karibu wote mna kopi ambazo tumezisambaza kwa wajumbe hapo. Sasa kabla ya yote naomba kwenye madhumuni ya kuunda tawi angalieni namba 3, kuna marekebisho kidogo ya herufi. Kuna sehemu imeandikwa klabu yetu na kwa. Sasa hiyo kwa itambulike kuwa ni kuwa. Muitambue kama ni kuwa mfano bora, sio kwa mfano bora. Alafu twende kwenye kanuni za tawi. Namba 1. Itambulike ni kosa kwa mwanachama. Hapo imeandikwa ni kosa mwanachama. Sasa itambulike ni kosa kwa mwanachama. Ukienda mbele mstari huo kuna sehemu inaandikwa kuzungumia, itambulike kuzungumzia kwenye marekebisho ya herufi hizo. Alafu namba 3 kwenye marekebisho ya herufi, kujiingizia kipato chako sio chake, isomeke kipato chako binafsi. Nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumefikia marekebisho ya madogo madogo ya typing errors hiyo. Tukianza na madhumuni ya kuunda tawi la Simba Sport Club Mtoni Kijichi, nitasoma kwa ufupi. Kuunganisha wapenzi wa Simba Sport Club wote waishio Mtoni Kijichi kuwa kitu kimoja na kuwa wanachama hai bila kubagua jinsia, dini, kabila wala rangi ya mtu kwa kufuata kanuni zilizowekwa. Sasa hapo wajumbe, tunaomba busara zenu. Kama kuna marekebisho yote mnaweza mkanyosha mkono tukapata maoni yenu. Kama hamna, basi mnaweza mkasema tupitishe. Dakika moja. Kuna marekebisho au kuna maoni yote?
Imepita.
Naomba mnukuu hapo tiki katibu. Twende namba 2. Kubuni, kusimamia na kuziendeleza shughuli zote za maendeleo zinazohusiana na wanachama moja kwa moja na kuwanufaisha wanachama wote na klabu kupitia tawi lao. Kuna mahali pa kurekebisha au kuongeza?
Typing error H.
Okay. Okay, sawa.
H.
Yeah. Nafikiri mjumbe amesha toa ufafanuzi kidogo, kuna mahali tuweke sawa. Kama iko sawa tupitishe. Namba 3, kuhakikisha kwamba tawi kata tu moja itumike linatupatia heshima katika kuchangia maendeleo ya klabu yetu na kuwa mfano bora kwa matawi mengine. Kuna la kurekebisha au ipite? Samahani, kuna mjumbe hapo.
Samahani, kwa sababu ni kipengele cha mwisho.
Kwenye madhumuni tumemaliza. Kuna la kuongeza au tufunge hapo hapo? Wajumbe. Sasa naomba tuwe makini. Sasa tunaadhimia kwamba madhumuni ya kuunda tawi yamejitosheleza. Tunafunga kipengele hicho. Nafikiri hii imeeleweka. Haya, tunakuja mwongozo wa kujiunga na tawi la Simba Sport Club. Hiyo sasa ili tuwe makini sasa hapo. Mwongozo wa kujiunga na tawi la Simba Sport Club kwa sasa mwanachama anatakiwa kukidhi vigezo vifuatavyo. Namba 1, awe mwenye umri usiopungua miaka 18 na kuendelea. Kuna tatizo? Naomba sauti ziwe sawa sawa. Namba 2, Awe mtu mwenye afya njema ya akili, yani mtu timamu.
Imepita hiyo.
Hapo. Namba tatu, awe mwenye mapenzi ya dhati kutoa kutoka nafsini mwake.
Imepita.
Namba nne, asiwe mbinafsi katika mambo yanayohusu maslahi ya wanachama na tawi pia.
Imepita.
Namba tano, atambue kuwa wanachama wote wana haki sawa ya kuthamini na kuheshimiwa utu wao. Namba sita, atambue kuwa huwezi kuwa mwanachama kamili kama hujatimiza kiingilio cha kujiunga kisichopungua Tanzania shilingi 50,000 tangu sasa.
Imepita hiyo.
Aya. Mawazo, nipe tupe ushauri wako. Tufanyeje kipengele hicho? Wajumbe, haya, mjumbe mwingine wa ushauri. Ndio. Haya, hebu futa hiyo namba, figa hiyo ifutwe. Sasa tuomba tujaribu kuiweka vizuri. Hapa tuweke kama hajatimiza kiingilio cha kujiunga kitakachopitishwa na katiba. Si ndio eh? Basi hiyo nafikiri iweke ikae vizuri hiyo. Hapa sasa tuna na
Labda hapo tunapozungumzia katiba, katiba haiwezi kuzungumzia kiwango cha pesa. Naomba tuwe makini. Kanuni ndio zinazoweza kutengeneza kwamba wewe unatakiwa ili uwe mwanachama uwe na kiwango gani. Labda tungepata uzoefu kutoka kwa wenzetu akina Pasi Milioni na Mzaramo wa Simba. Mwanachama wa Simba sasa hivi anapotaka kupata kadi, uwe na pesa kwenye akaunti yako isiyopungua kati ya 22,000. 22,000 iwe kwenye akaunti. Lakini mimi ninavyofikiri kanuni ambayo inazungumzwa hapa, nafikiri ilikuwa inazingatia jitihada za watu mbalimbali ambazo wamezifanya kutengeneza hapa mpaka palipofikia hapa. Kwa hiyo hii michango ambayo tunaendelea kuchangishana yote itakuwa taken into account. Kama ulitoa shilingi 5,000, 10,000, elfu ngapi, itakwenda mpaka time ya mwisho. Wakati tunapofanya registration, tunaanza mchakato ule wa kuleta kadi, tutaangalia at least kila mtu awe amechanga kiwango fulani cha pesa. Sasa ndio hapo walipokuwa wamependekeza kwamba hicho kiwango kwa kila mtu atakayekuwa sasa wakati wa kupewa kadi awe ameshafikisha 50,000 katika kuchangia. Lakini ni kitu ambacho kinazungumzika, ninyi wenyewe kama wanachama mnaweza mkazungumza kama hiyo 50 ni nyingi au ni ndogo, mnaweza mkazungumzia hapa, lakini idea ndio ilikuwa hiyo